Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
DC, mimi nimeona umeposti ile clip ambayo Zuena alikuwa akikumbatiwa na Diamond. Ukaandika dini ya Kiislamu hairuhusu, ni makosa.
Ni makosa Muislamu kumkumbatia mwanamke ambao si nasaba yako, si dada yako, ni wakumuoa, ni makosa. Makosa makubwa sana, haiswihi. Unamkumbatia vipi Zuena mwanamke wa mzazi wa mtu mwingine? Na umesikia Zuena ana mtoto, maana yake ni mali ya mtu mwingine. Unamkumbatia vipi zaidi ya sekunde 28 unamkumbatia kifuani mwako? Unaonyesha picha gani? Wewe ni mchafu. Mwanamke si nasaba yako, analala kifuani kwako zaidi ya sekunde 38. Unaruhusu vipi hiyo? Alafu kesho mnasema kioo cha jamii. Kioo cha jamii unakumbatia mwanamke wapi? Na mwanaume Zuena nimeshamwambia kesho aje hapa tukafungue kesi.
Mwanaume wa Zuena.
Kwa sababu ni makosa. Huwezi kuruhusu mwanamke wa mtu anakumbatiwa kwenye kifua cha mtu masaa sekunde.
Lakini Zuena alisema yuko single.
Yuko single sana, mtoto yuko single, wana mapungu single sana, anaweza kaongea tu kwa sababu kalala kwenye kifua cha mtu. Hata wewe ukiuliza sasa hivi upo single utasema uko single.
Mimi niko kwenye mahusiano.
Mahusiano gani wewe mtoto mdogo umejiingiza kwenye mahusiano? Umeona tatizo lingine?
Niko kwenye mahusiano, nakaribia kuolewa.
Unakwenda kutafuta UTI wewe sasa hizi.
UTI tena DC, mimi nakaribia kuolewa.
Wewe umri wako kwenye mahusiano bado.
Koni achane naye. Lakini DC ina maana wewe hukujawahi kumkumbatia mwanamke ambaye sio na sababu.
Haitatokea hata siku moja. Haitatokea.
Niliona umeposti ukiwa unakumbatia wasanii tofauti tofauti.
Haitatokea. Mimi nikimkumbatia ni mke wangu, siwezi kumkumbatia mtoto wa kike ndani ya sekunde 38 kwenye kifua changu. Tena shika adabu yako, usiniharibie ndoa. Mimi nimeoa, Najiheshimu, naijua ndoa yangu.
Ukiwaga studio vile unakumbatiaga wale wale.
Nani nimemkumbatia? Nionyeshe picha, nani nimemkumbatia?
Ulimkumbatia, ulicheza na Sarafina studio kule.
Wewe wapi nimemkumbatia? Kucheza sio kukumbatia wewe.
Aligeuka hivi kwa nyuma ukawa umemkumbatia kidogo.
Siwezi kumkumbatia mimi, ndio ninakwambia nitafutie hiyo picha, mimi nimemkumbatia ipost.
Kwenye page yako DC ya Insta.
Nenda kaitafute nitumie. Mimi najiheshimu, siwezi kukumbatia mtu.
Kwa huwezi kukumbatia. Labda yule ni pacha yako DC, inawezekana.
Sijawahi kumkumbatia mtu, mimi ndio ninakwambia. Sasa unashindana mimi, nitakupiga makofi.
Mimi siwezi kushindana nawe kwa sababu wewe ndio mhusika. Kwa kile alichokifanya Diamond ni kosa.
Ni kosa kubwa kidini, ni kosa kubwa kijamii, ni kosa kubwa. Na anatakiwa aombe radhi wasanii, hasa mpenzi wake Zuena.
Na mpenzi wake na Diamond. Diamond Nancy ana mpenzi wake ambaye ni Zuchu, inasemekana,
Sasa hajaoa, Zuchu hajamuoa. Kwa hiyo unaweza kusema huwezi kidini, si huwezi kusema yupo kwenye mahusiano. Yeye yuko single.
lakini hata Zuena naye hajaolewa pia.
Zuena ana mtoto tayari, yupo kwenye mahusiano. Pale aliongea kwenye clip tu.
Sawa. Umeona alichokiposti Diamond?
Si anaonyesha anataka kuendeleza uasherati. Yaani baada ukae ujiposti msanii kioo cha jamii, baada useme mimi napambana niingie kwenye ndoa nizae, unasema huu ni wakati muafaka kuongeza mtoto, kuzini, kumwasi Mungu. Alafu nyinyi wamekaa waandishi mnakaa mnapeleka.
Mimi sijapeleka, mimi nilitaka nikuulize.
Nyinyi mnataka kutengeneza jamii ya kizazi gani? Mnataka kutengeneza watoto wa aina gani? Yaani msanii anaposti anasema huu ni wakati tena wa kumtia mimba, kuharibu maisha ya mtoto mwingine, mwanamke mwingine, kumtia mimba kupata mtoto. Seriously? Alafu wasanii waandishi mnafurahia. Yaani anasema kwa sababu ni wakati wa kutia mimba mtoto wa mtu. Baadaye angesema huu ni wakati wa mimi kuoa, kujistiri. Alafu mnasema msanii kioo cha jamii. Kioo cha jamii kile. Unahamasisha kwenda kutia mimba za kwenda kuzalisha watoto wa nje ya ndoa. Yaani unahamasisha kwenda kuzalisha watoto wa nje ya ndoa. Unahamasisha kwenda kutia mimba, alafu nyinyi mnakaa mnacheka. Diamond kasema anataka mtoto mwingine saizi. Baada ya mumshauri aingie kwenye ndoa apate mtoto wa halali, asizae watoto wa haramu.
Wewe kama sasa Diamond.
Sio mimi, ni elimu ya dini. Yule ni Muislamu. Ukisema mimi sio Mungu, vitabu vya dini vinasema huruhusiwi kuzaa kabla ya ndoa, huruhusiwi kuzaa watoto wa nje, ni watoto wa haramu.
Sawa. Sawa sawa, hapo nimeelewa.
Sasa baada yeye afate dini yake, anasema ingia kwenye ndoa ndio uzae. Yeye anakuambia mimi sasa hivi ni wakati wa kuzaa, kuongeza mtu mwingine.
Kuongeza mtoto mwingine.
Maana yake yuko tayari kwenda kutengeneza kizazi cha single mothers, yuko tayari kutengeneza watoto wa haramu, yuko tayari kutengenezea watoto wasio na baba na mama. Ndio anachokwenda kufanya.
Atakuwa wangapi huyu? Huyu ambaye anampigia mahesabu.
Mimi siwezi kufuatia watoto wa nje ya ndoa, sifuatilia hata siku moja. Kufuatia eti una watoto wa nje ya ndoa unimuulize. Watoto wa nje ya ndoa sio mtoto wako, anaweza hata kuoa yule. Mtoto wa nje ya ndoa yule Tifa anaweza yeye kumuoa kwa sheria ya dini.
Sawa, DC, mimi natamani useme neno moja kutokana na kile ambacho alikiposti kwenye mitandao ya kijamii, Insta story yake. Wewe kama yule ni bosi wako kutoka Wasafi, Wasafi Bet, yes, Wasafi Bet.
Hakosea. Arudi kwenye misingi ya dini. Kutoka Wasafi Bet, zingatia.
Neno lako.
Karibie kazi mdogo wangu.
Sawa, neno lako moja.
Bosi, pesa, umaarufu usikusahaulishe utende dhambi ambazo unaweza ukaziepuka.
Kuhamasisha kwenda kuzaa watoto wa nje ya ndoa, kwenda kuharibu future ya watoto wa kike sio sifa. Kusema mimi nakwenda kuongeza mtoto pasi na kuoa, unaonyesha kabisa we ni mzinifu na hautumii kinga. Hautumii kinga na ni mzinifu. Mimi nikushauri oa, zaa watoto unaotaka hata 200.
Aoe, azaa watoto wanaotaka hata 200. Sawa. DC, umeliona bango?
Nimeliona bango la Makonde. Yuko single.
Karudi kuliweka pale pale alipoweka.
Pale.
Unahisi kwa nini kaamua kuweka bango pale pale ambapo aliweka picha yake na Kajala?
Kuonyesha kuwa Kajala hana nafasi tena. Ile ni ishara kuwa Kajala hana.
DC.
Jamani leo Voda inasumbua internet eh?
Mtandao unasumbua.
Wa Voda, ni kweli?
Hata mimi natumia Voda.
Kidogo.
Nala upande. Mimi natumia Voda.
Ni internet mnani nakuja lakini naandika 4G lakini net inasumbua, ni kweli?
Ndio hivyo. Hata mimi kwangu iko hivyo hivyo.
Ton. Voda.
Si hapa natumia Voda.
Mbona ulizima data?
Voda hiyo. Ni zima data kwa sababu haifunction DC.
Basi acha mimi nizime. Kumbe ni kweli inasumbua.
Inasumbua Voda leo.
Nikaja basi mimi nikana wasiwasi.
Sio wewe peke yako, hata mimi. DC, naomba tu discuss hili kama familia.
Kajala hana nafasi tena kwa Harmonize.
Unataka kutuambia Harmonize hawezi kurudiana na Kajala?
Na safari akirudi Harmonize akirudi kwa Kajala ujue ndio kifo chake.
Kwamba Kajala anaenda kumuoa Harmonize au Harmonize anamuoa Kajala? Sijaelewa.
Kajala anakwenda kummaliza Harmonize na ndio tunamzika. Na Harmonize hawezi kurudi kwa Kajala. Kwa sasa hivi kwa maisha alivyo hawezi kurudi kwa Kajala. Na ndio maana ametumia bango lile ile kwenda kusema niko single. Harmonize ameshakuwa msanii mkubwa yule. Wewe anakwenda anakaenda Kenya kafanya show mpaka Rais Ruto anaomba kuhudhuria show, watu wa ulinzi wanamkatalia. Anaomba naomba nikahudhurie show ya Harmonize. Serikali na system inamkataza, haustahili kwenda pale, hatujaandaa vitu.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi ni mkubwa sana. Hivyo Harmonize atake sema mimi nataka kuoa, wewe una jeuri ya kukataa?
Siwezi kudate na msanii.
Unasema tu hapa unakonoa mkono, mdomo uko hapa. Harmonize amue kufungua mdomo kusema nakutaka wewe nikuoe. Hakuna mwanamke yote hapa Harmonize atasema nataka nikuoe akakataa.
Kweli sio uongo. Kasolo mimi peke yangu.
Wewe tena wewe sio Harmonize. Nikisema Harmonize nitakuwa nimemdhalilisha Harmonize.
Mimi ni nani sasa huyo labda?
Matias.
Matias DC yule mfungwa geti wako.
Yule yule wewe akitaka kuoa na kuoa dakika 0.
DC wewe. DC wewe una dhambi.
Expensive.
DC bwana.
Mwanamke unatoka unakuja hadi hapa huna hata wanja.
Sasa mimi DC wanja unanipeleka wapi?
Hujapaka hata poda, nywele za Kariakoo.
Unanipeleka wapi? Ndio vizuri wanawake wengi wanaosuka Kariakoo. DC sasa, kwa hiyo unataka kutuambia Harmonize sasa hivi hana mwanamke yoyote?
Anaye. Ana mtoto wa Kinyarwanda.
Kwa nini kaamua kutuwekea lile bango?
Lile banka ile mtoto wa Kinyarwanda bado hajamwamini.
Okay.
Anapambana. Kwa sababu ile nafasi ya Harmonize wanataka wanawake wawili. Kuna Mnyarwanda, Rushaina naye anaitaka ile nafasi.
DC.
Nakwambia Rushaina simuongelee tu mtu.
Tuongee taratibu taratibu.
Tuongee vitu vingine. Kwa hiyo nikwambie tu Harmonize yuko anapambana.
Nataka nisogee. DC tutete. Tutete kwanza. DC unataka kuniambia
Mtamuzi Harmonize bwana uko staki na mimi sitaki kugombana na Harmonize sasa hivi.
sasa huyu DC sawa.
Tumekaa vizuri, tumeshaelewana vizuri, sitaki kugombana naye. Wewe usiniingize kugombana na Harmonize.
Huyo hatuwezi kugombana.
Mimi sasa hivi mambo yangu vizuri, kashaanza kunipa hela vizuri.
DC
Sitaki usiniharibie.
sikiliza nikwambie. DC, Harmonize ni ndugu yetu na mimi na wewe ni ndugu yetu Harmonize. Hatuwezi kumsema vibaya. Hapa tuna discuss kama familia. Alafu mimi naye tutampitisha nani ambaye anafaa kwenda na Harmonize, au unasemaje?
Mimi Harmonize bwana nimwambie apambane na Mnyarwanda.
Rushaina mfai. Sasa kwa nini wewe umtake Rushaina?
Atamkimbia tu.
Rushaina ni mwanamke wa viwango. Mnyarwanda ni mwanamke mwenye pesa. Kwa hiyo inatakiwa tuchague mmoja.
Mimi nimemchagulia Mnyarwanda.
Kwa kidogo ana shape Mnyarwanda.
Mzuri, mzuri.
Mimi sijamuona.
Mzuri mama. Sasa bosi hujabahatika kumuona. Sisi ambao tupo watu wake wa karibu. Yule mtoto mtamu. Afu rangi yake kama chocolate.
We.
Utasikia daddy, anamuita Harmonize daddy. Daddy.
Ana mambo ya kisungu tofauti na wengine hao.
Daddy. Au mwanamke kuta unaita baby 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 kama mtoto huyo.
Wewe wenyewe we.
Muita daddy. Harmonize anaenjoy mpumbavu. Ana kipele usoni hata kimoja. Mwanamke amwambia kutwa kucha anamfanyia massage yule na scrub. Ushaona Harmonize ana kipele? Nenda kwa Mwambino.
Hamna, sasa Harmonize anakuwa mzuri.
Nenda kwa Mwambino kwanza.
Anakuwa HB.
Na anazidi kuwa mdogo. Utafikia na miaka 18.
Kweli, afu hicho ndio nilichokuwa na
Wewe Harmonize akisimama yeye na Ibra mkubwa anaonekana.
anaonekana, ndio nataka nikuulize DC, mbona siku hizi Harmonize anaonekana mdogo mdogo sana?
Matunzo mtoto wa Kinyarwanda huyo.
Okay. Hapo sasa ndio Oh, sisi tumemchagulia Mnyarwanda, mimi na wewe.
Kwa Anaitwa nisitaje jina yake.
Ah, bwana nitajie.
Atachukia. Mimi Harmonize namjua ananuna.
Asa DC, mimi na wewe ni ndugu. Mimi na wewe ni ndugu.
Harmonize tabia yake ya kununa hajaacha.
Harmonize kununa sio shida, mimi na wewe ni ndugu.
Siwezi kujaribia. Wewe mpumbavu.
Nitajie.
Yaani unataka mimi nijaribie kwa Harmonize?
Mimi na wewe tutaenda kuomba msamaha wote.
Nitaishi vipi mjini hapa?
Tutaenda kuomba msamaha wote.
Wewe vipi?
Mimi na wewe tunaenda kuomba msamaha pamoja.
Adabu yako, tuheshimiane mdogo wangu.
Sasa DC tulikuwa tunazungumza vizuri hapa, tunaenda kuomba msamaha pamoja.
Wewe unataka niharibu? Nimemwambia sitaki kumtaja.
Lakini msamaha tutaenda kuomba pamoja.
Sitaki, wewe sitaki uwepo.
Kwa kwenye msamaha hutaki mimi niwepo.
Sitaki uwepo.
Lakini DC, nakumbuka mara ya mwisho kufanya interview na wewe ulizungumzia masuala ya kwenda kuomba msamaha. Mimi nilitegemea kuona ukiposti kwenye mitandao ya kijamii, bwana niko Konde Gang hapa kama kawaida yako. Lakini
Sera.
jamani, DC anapigiwa na mkewe onye wake na Valentine Day hii. Mambo yanakuwa kama haya ya DC, yani muda wote simu, hello sweetheart, sweetheart, sweetheart.
Yaani
Nyinyi ambao mko kwenye mapenzi mkae vizuri. DC anazungumza na mkewe. DC, na mimi nisikie.
haya, nilikuwa nafanya tu ya kawaida. Nipo ofisini hapa, niende wapi mpenzi wangu? Nipo ofisini roho yangu, nasubiri zawadi yangu mke wangu unipe tu, sina lolote. Januari ngumu, Februari ngumu. Vipi, upo poa lakini? Basi poa baadaye. Wanamalizia wale mafundi jambo lako.
Jamani, mshai kuwa na mapenzi na wake zenu au waume zenu? DC kapigiwa
Na hapa kanipigia kaniambia pole. Max nilikuwa kwenye kipindi nimetoka. Ananipa pole ya kipindi.
ya kazi. Kwa DC, zawadi ya Valentine Day itakuwa nini? Gari nyingine ama?
Sijajua ndo hapa nakaa wewe, nimemwambia nasubiri zawadi, siku zinaisha. Sio umeona sikia kauli yangu.
Nimesikia.
Raha kulelewa. Kulelewa raha. Yaani ulelewe na mwanamke mzuri ana hela. Tafuteni wanawake kama mke wangu mimi.
Watafute sasa. Watafuteni wanawake wazuri kama mkewe DC. DC sasa ana hela?
Ana hela ananitunza. Na ananitunza.
Sawa. Ila mi nilitegemea nione kiklipu fulani hivi cha kuonyesha huko Konde Gang.
Sasa safari enda Kenya wewe vipi sasa utazuia safari zake?
Ah.
Uko uone
Nakumbuka alienda Kenya. Lakini ile siku ulisema unaenda jioni, kwa ina maana hukufanikiwa.
sasa je? Jioni nilienda Nikoga kwa sababu alikuwa hayupo sawa.
Okay. Okay, ndio.
Nasubiri pale atakaporudi kaa, nimeona katulia pale. Msafara unatoka hapa Klaus, utasimama kidogo Kayo kwa sababu ya kuwachukua Benbat.
Okay.
Kisha nitafika kwa Zena pale, tutasimama kutumbuizwa kwa wakazi wa Zena, alafu tutaelekea moja kwa moja Salasala. Tutaingia pale tukiwa tumevaa sare za suti ya blue.
Sawa, kwamba tukienda kuomba msamaha tunaenda na hizo suti.
Suti za blue wote.
What?
Sababu rangi ya blue ndo anaipenda Harmonize.
Kwenye moja na mbili ya watu ambao watakuwepo kwenye kuomba msamaha, mimi naomba niwekwe hapo pap, nitakuwepo siku hiyo, si ndio DC?
Labda upake poda.
Sasa poda DC na kwenda kuomba msamaha kunaingiliana vipi?
Sasa siwezi kuruhusu wewe hivi huku uje uniharibie picha bwana.
Kwa DC nikienda hivi hivi na kuwa sifanani kabisa yani.
Utaniharibia picha.
Sifanani hata kidogo. Hivi uliona ile Insta story ya Harmonize alisema amefilisiwa, kuna ex wake alimfilisi akabaki 0.00, unahisi itakuwa ni nani?
Sijaiona ile. Ndio nataka niifuatilie nikaisome sasa.
Sio leo, aliweka kama jana hivi nakumbuka.
Wewe usinilishe vitu vya uongo mimi sitaki.
Huo ni ukweli DC.
Sitaki, mimi nitafuatilia nijue. Sina vyanzo.
DC alisema.
Mimi sina vyanzo vyangu. Nitafuatilia nitakupa jibu. Siwezi nitakupa jibu.
Utafuatilia?
Sitaki kumuuzi, sasa hivi sitaki kumuuzi kabisa Harmonize, sitaki. Tumeshaelewana, tunapigana simu, tunaongea, sitaki kumuuzi.
Unataka kumkera kabisa.
Sitaki.
DC lakini aliongea jana, mimi mwenyewe nilimsikia, niliona kwenye post yake ya Instagram.
Mimi mpaka nione vyanzo vyangu, nikiona nitaongea.